Masaa 3 5 hawawezi, siku nzima hawawezi. Lakini kuna watu wakikaa chumbani wanaomba ni aidha siku 3, siku 4, mwingine anaweza akapitiliza, au kama ni kwenye kufunga, mwingine anaweza akafunga siku 40, mwingine anaweza kufunga mwaka mzima. Hivi vitu si vitu vya kawaida. Ni ndio hiyo tunasema ni ukiachana neema. Kuna neno tunatumia tunasema ndio hicho ndio si kibali. Kuna neno tunatumia tunasema kama ni kama kitu ambacho Mungu anakupa kwa sababu ya kufanya jambo fulani, au anakupa kwa sababu ya kuandalia jambo fulani, au anakupa kwa sababu ya kukuneemesha. Of course ni general tunaweza kusema ni neema. Neema tu Mungu anakuwa amekuwekea hapa, ambao unakuwa uko tofauti. Watu wenzio wakija wanaomba wana thought, lakini wewe unaendelea kuomba. Sasa ukishafika hatua unaomba na kuna wakati umekaa hujaomba, unasikia kabisa hapa sijaomba, yaani hakuna amani, hakuna raha, natafuta tu sehemu niombe. Jua uko kwenye nafasi nzuri ya Mungu anataka kukutengenezea ukaribu na wewe. Tengeneza ukaribu na Mungu, kaa karibu na Mungu, sema na Mungu, sema naye. Unaposema naye, nakwambia hivi, Mungu yupo na Mungu ndio anayetawala huu ulimwengu. Anaweza kumchezesha mtu yeyote, anaweza kuchezesha chochote kile ambacho wewe unafikiri ni kigumu, kinaweza kikachezeshwa. Kwa hiyo my point is, omba. Hata kama unaomba sekunde 3, unapiga miayo na kulala, lakini wewe usingizi unasikia, ukitaka kwenda kwenye TV hapo utakaa muda mrefu, utakwenda story, utapiga story muda mrefu. Lakini kwenye kuomba tu unapoteza time, kwa sababu nguvu ya giza inajua kwamba huyu mtu tukimwacha aombe, aseme na Mungu wake, uungu ukianza kuumbika ndani yake, uungu ukiendelea kuumbika, atakuwa adui yetu, atatupiga. Kwa sababu exactly uungu ukiwa ndani yako na ukiona adui anakunyanyasa, unarusha, unajua sisi ni hatari. Kinachotokea unapoomba, kuna vitu vya ajabu vinafanyika kwenye Mungu wa roho. For instance, una Mungu asante, nakushukuru kwa sababu ya uwezo wako. Mungu nirehemu, unisafishe, unalemiwa, unasafishwa. Mungu, kwa sababu Mungu na maadui zangu wananiwinda bila mimi kujua. Najua maadui zangu wanataka ubaya dhidi yangu. Mungu nirehemu mimi kwa sababu nimekuwa mdhaifu mpaka maadui zangu wanakuja kwangu mimi. Ningekuwa sio mdhaifu, ningekupendeza sana Mungu, maadui zangu pengine wasingeweza kunipiga. Nisamehe Mungu kwa sababu ninalalamika kwako au nakuja kwako kusema juu ya maadui zangu, lakini ni kwa sababu mimi nimekosa utukufu. Mungu nipe utukufu wako, unifunike na rehema zako. Hebu angalia aina ya maombi ya namna hii. Upigi maadui zako moja kwa moja, lakini unamwambia Mungu nisamehe kwa sababu mimi dhaifu, nimeruhusu maadui kuja kwangu na kutaka kunivamia. Hii ndio pointi ambayo unafika hatua, hii ndio pointi ambayo unafika hatua kwamba maadui zako wanakuwa maadui wa Mungu. But I have to say ni kwamba sio wakati wote useme Mungu nipige wale, piga na mshale, piga na nini, not all the time, kwa sababu mara nyingi tunapoingia kwenye maombi ya vita, mara nyingi huwa muda mwingine tunatumia hisia zetu wenyewe na maumivu yetu ya moyo. Lakini ukimwambia Mungu kwa dhati kabisa, Mungu nisamehe, mimi nimesababisha maadui kuja, nimesababisha maadui kuwa wengi, nimesababisha maadui kuwa na nguvu. Mungu nipe nguvu zako, nipe uwezo wako, nisafishe, unirehemu na uwasamehe maadui zangu. Hey. Hapo ni unawachimbia shimo, yani unawachimbia shimo zito, kwa sababu Mungu akipima katika mizani yake ya haki, unayo haki na umesema katika haki, Mungu anashughulika na principles zake. Na ndio maana Mungu alisema hivi, maadui zenu wapendeni na muombee. Sasa najikuta naweka vitu vingi hapa. Hoja yangu ni kwamba sasa namna gani tutatoa pepo exactly. Ukiwa na hizi silaha mbili, umeshakula neno la Mungu na unaomba. Nakwambia hivi, katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza tayari unakujua. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye mazingira ambayo kuna nguvu za giza, wao tayari wanajua mtu ameshafika. The problem ni kwamba sisi antena zetu haziko active sana kwa sababu ya udunia. Dunia umetuzidi. Ila watu wa giza, ulimwengu wa roho unatutambua hata tunapopiga hatua, tunapopanda magari, tunapoenda maofisini, tunapoenda kwenye kazi, tunapozula mitaani, kokote tunapokuwa, wanajua mtu fulani yule. Moto kwanza wanajua, kwa sababu sisi tunazo alama, tunazo chapa za Kristo ambazo zinatoa moto, zinatoa mwanga kwenye giza, zinatoa mwanga mkali kwenye hatari, zinatoa moto mkali.
Maneno yetu yanapanga, yanatoa, kuna mapanga. Mungu kama akikufungulia unaweza kuona huu mdomo umejaa mipanga mikali, mipanga yenye moto. Ni hatari sana ulimwengu wa roho. Sasa kwa nini pepo linatoka? Mimi nikifika kuna pepo liko pale, I don't struggle. Kwa nini struggle? Kwanza mimi sio ninayetoa, ila nguvu iliyo ndani yangu ndio inayotoa, na hiyo nguvu Mungu ameshaiweka katika level yangu. Kwa nikipanda level nyingine Mungu anaongeza, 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 anaongeza. So ukiona mtu ana struggle kwa kutoa pepo, is either hayupo katika position ya uungu wake au.